Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana kwa kunipatia nafasi ya mimi walau kutoa mawazo yangu kwenye bajeti hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze mwanzo kabisa kwa kusema kwamba ninaunga mkono hoja hii 100%. Mheshimiwa Naibu Spika, yapo maneno mengi sana huwa yanasemwa tangu michango ya bajeti hii imeanza kujadiliwa. Mimi nilikuwa naomba kuwaambia baadhi ya watu ambao wanapinga baadhi ya vitu ambavyo vinafanywa na serikali hii. Budget sio sawasawa na ufugaji wa kuku wa kisasa. Kwamba leo unaanza hatua ya kumfuga kuku wa kisasa, baada ya miezi mitatu unajua atafika hatua fulani. Utekelezaji wa bajeti na swala zima la maendeleo kwenye nchi yoyote au kwenye taifa lolote linakwenda kwa stage. Kwa hiyo wakati mwingine tusikae kulaumu tu baadhi ya vitu, kila kitu tunalaumu. Lazima tujue kwamba kuna baadhi ya vitu mafanikio yake sio ya kuona baada ya miezi mitatu au baada ya mwaka mmoja. Mafanikio mengine tutayaona huko mbeleni. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana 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 Mheshimiwa Waziri wa Fedha na wizara nzima. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa sana ambayo amekuwa akiifanya katika nchi hii. Kazi zake zinaonekana, maendeleo yake yanaonekana, mafanikio na imani ambayo nchi hii kama Tanzania na wananchi wake wote, hakuna mtu ambaye ana wasiwasi. Sasa hivi wasiwasi uliopo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba nani atakuja baada ya Magufuli? Mheshimiwa Naibu Spika, swala zima la bajeti watu wengi wamezungumza vitu vingi, lakini mimi nilikuwa nataka nizungumzie jambo moja. Bajeti hii kwa kweli ni bajeti ya wananchi. Ni bajeti ambayo inatuonesha dira na mafanikio na inatuonesha kabisa kwamba huko tunakokwenda tuna mwanga mkubwa sana kuliko huko tulikotoka. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini wasiwasi wangu au jambo ambalo mimi ningeomba kutoa kama ushauri ni kuhusu mapato ya serikali, ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri amesema kwamba tutatoka kutoka kwenye trilioni 1.3 kwenda kwenye trilioni 1.7. Ongezeko la bilioni 400 sio ongezeko dogo, ni ongezeko kubwa sana. Sasa kilichopo ni kwamba inatakiwa sisi kama wananchi na serikali kwa ujumla na viongozi katika nafasi zao zote walizokuwa nazo tuweze kubadilisha mindset. Mtazamo wetu wa kisera na kiutendaji lazima ubadilike, uweze kulenga kwenye upanuzi na uwezeshaji wa mazingira ya biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivyo kwa sababu gani? Wapo watu wengine wapo kwenye nafasi za maamuzi lakini hawafanyi maamuzi. Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, ambacho kinaendelea ni kama vile kwamba rais akisema jambo, kila mtu, kila mwananchi anasema kile kilichosemwa ndio sawa sawa. Haitakiwi kuwa namna hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika. Inatakiwa kila kiongozi kwa nafasi yake huko aliko serikalini atekeleze wajibu wake ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, lipo swala ambalo linazungumziwa kwenye swala zima la kuboresha mazingira ya kibiashara, swala la blueprint. Blueprint, mimi naweza nikasema kwamba blueprint ni karatasi. Sasa kinachotakiwa ni kwamba sisi kama viongozi, je, hiyo blueprint tuko tayari? Viongozi wote kwa maana ya kuanzia huko juu mpaka huko chini, je, watu wako tayari kuweza kutekeleza? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipoangalia ni kwamba multiply effect ya utekelezaji wa hii budget utakuwa ni mdogo kwa sababu watu hawako tayari. Kwa hiyo lazima mtu ambaye yuko kwenye sekta ya biashara atekeleze wajibu wake ipasavyo, mtu ambaye yuko kwenye sekta ya elimu atekeleze wajibu wake ipasavyo, mtu ambaye yuko kwenye sekta ya afya atekeleze wajibu wake ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini swala zima kwenye swala hili la budget, mimi nina wazo ambalo ninaomba waheshimiwa wabunge waweze kunisikiliza na kuniunga mkono. Nchi yetu kama taifa tunakabiliwa na changamoto nyingi sana. Wapo watu wengine ambao ni wabaya kutoka nje, hawatupendi kwa sababu tu ya kutuona sisi tuna amani, tuna maendeleo, tuko sawa sawa, tuko vizuri. Kwa hiyo tuna maadui wa nje, lakini pia vile vile tuna maadui wa ndani. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka nizungumzie leo swala moja ambalo kwa kweli linaniuma sana, na nimeshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu yupo, kwa hiyo pengine atalibeba alichukulie kwa uzito ambao unastahili. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa naomba kutoa wazo lifuatalo. Ninaomba serikali kuanzia sasa hivi watu tulete sheria, tulete mabadiliko ya sheria katika bunge hili, Tuweze kubadilisha endapo kama mtu akifika kwenye nafasi fulani ya maamuzi asiweze kushiriki kwenye baadhi ya vitu. Nitatoa maelezo. Kwa mfano, mtu akifika kwenye nafasi ya labda mfano kama gavana, nafasi ya maamuzi, wenzetu hawa wazungu wawekezaji kutoka nje wanakuja, wapo ambao wanakuja kwa nia njema kabisa, lakini wapo ambao wanakuja kwa nia mbaya. Mtu leo hii wewe ni gavana, alafu baadaye unakuja unastaafu. Ukija ukistaafu, yule mtu anatoka nje na mtaji wake, anakuja leo anafika hapa Tanzania, anasema anaanzisha taasisi ya kifedha kama ni benki au chochote, anakuteua wewe kama gavana, former governor ambaye ulikuwa ndio msimamizi wa shughuli zote na unajua mambo yote ya serikali, unakuja kuwa mjumbe wa bodi au mwenyekiti wa bodi. Mheshimiwa Naibu Spika, kilichofanyika kwenye gawio la serikali, gawio maalum la shilingi bilioni 1 kwa mwezi kutoka Airtel, ni kazi kubwa sana imefanyika, lakini wale walioko mule ndani wameumia kwa maana ya kwamba walikuwa wanadili na watu ambao walikuwa ni vigogo wakubwa ambao walikuwa zamani wako kwenye serikali, wanajua mambo yote jinsi yalivyo. Leo hii na wao wako ndani kwenye Airtel. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninasema hivyo kwa sababu gani? Haiwezekani wewe leo umekuja umekaa kama labda pengine bahati nzuri au bahati mbaya, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, umekuja umekaa, ulipata nafasi ya nafasi kubwa kama waziri mkuu, au ulipata nafasi kubwa kama gavana, au ulipata nafasi kubwa yoyote ile, umekuja umestaafu. Ukistaafu tuwe na utaratibu basi, kama ikiwezekana ubakie, usijiingize tena kwenye mambo mengine huku, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, inapofika au kama kuna matatizo kule, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba watu wakianza kuanza kushughulikia kule ambako wanashughulika, mambo yanakuwa magumu, kwa sababu ni kama vile unashughulika na bosi wako. Wewe ni junior staff, umekuja umekaa unasema kwamba mimi ni junior staff, naenda kuhoji kwa mfano labda Airtel. Ukifika kule unaenda kuonana na waziri mkuu mstaafu, ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa mimi nilikuwa naomba
Taarifa, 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 Mheshimiwa Naibu Spika.
Getere.
Mheshimiwa Getere, kengele ya pili imegonga, nilikuwa nasubiri amalize sentensi yake. Haiwezekani. Mheshimiwa Lucy, sekunde 30.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nasema kwamba kwa kutokana na watu wakubwa ambao wanastaafu kuingia kwenye nafasi za maamuzi kama hizo, ni vitu ambavyo uko mbeleni ni rahisi sana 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 kuweza kutumika, wakati mwingine aidha kwa wao kujua au kwa wao kutokujua. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Spika kwamba serikali ilete sheria, kama ni swala la maslahi basi tuangalie hata maslahi yao endapo wakiwa madarakani, kuliko ile kusema kwamba kwa sababu mimi nimestaafu, kwa sababu unajua mambo yetu mengi sana. Ukienda huko kuna hatari kubwa sana ya kuja kufanya vitu ambavyo haviko sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.